Ndani yake
Wasia mkubwa ni ataqwa,
kumcha Mwenyezi Mungu
kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Toka wakati ule wa mwanzo wa kuanzisha nyumba. Unapokosa uchamungu katika kuanzisha, maradhi yale yanakuwa ni maradhi ya kuendelea. Kwa mfano, waliyadhu billah, kabla ya kukutana katika suala la ndoa, wakawa wamefanya urafiki wa
nje ya sheria ya
nje ya sheria. Sasa urafiki huu wa nje ya sheria, hasara zake zinajitokeza katika nyumba. Kwanza, ndani ya nyumba kukosa uaminifu.
ndani ya ndoa,
Kukosa uaminifu kwamba mwanamke atakuwa hamuamini mumewe, na mume naye anakuwa hamuamini mkewe. Sasa kukosekana kwa uchamungu toka mwanzo wa kuanza nyumba ni jambo moja ambalo linaleta athari kubwa ndani ya nyumba yenyewe. Halafu wasia wengine ni kwamba mwanamume kuchukua au kutumia muda wake katika kuwaelimisha watu wa nyumbani kwake, ahli wake, awe na muda ya kukaa nao wa kuwaelimisha na kuwaelekeza. Anaweza akakujia mwanamke yule akawa pengine hafanyi vizuri ibada zake, kwa hivyo anapokuja anza kumwangalia namna gani hata ile anavojitoharisha, vipi anatia udhu, namna gani pengine anavyojitoharisha na tohara zile kubwa, ahkamu tahara anazijua au hazijui.
anazijua kikweli kweli au hazijui?
Sasa unamfundisha kuanzia toka katika tohara mpaka utekelezaji wa ibada ya sala na ibada nyinginezo. Unamfunza kusoma Qur'ani, unamfundisha tafsiri ya Qur'ani, unamfundisha hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam na tafsiri zake. Unakamatana na mwanamke yule katika kumjenga imani, kuhakikisha kwamba nyumba ile inakuwa ni nyumba ya kiimani. Kwa hivyo unamvuta katika imani na unamuondoshea kila sababu ya kumkaribisha na shetani. Kwa hivyo nyumba ile inakuwa ni nyumba imeasisiwa ala taqwa min awali yaumin, toka katika siku ya mwanzo kwamba hii.